Wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Ndio maana tuko hapa tena mchana huu. Karibu Roho Mtakatifu, jifunue kwetu. Neema yako iwe katikati yetu. Jitukuze kwa utukufu wako. Tutembelee, tunakuhitaji. Wema na fadhili zako Mungu ziwe pamoja nasi. Jifunue Mungu ujifichaye. Tunatamani kuona wema wako katikati ya nchi ya walio hai. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, mjumbe mwaminifu uliyemtuma kuhudumu katika nyumba yako. Sante kwa sababu utakwenda kutuatamia. Sante kwa sababu utakwenda kujifunua. Sante kwa sababu utakwenda kusema na kila mwenye kiu na wewe. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Mungu mwaminifu. Jehova takatifu, takatifu, takatifu. Sante Yesu.
Wewe ni mtakatifu,
Yuko Mungu mtakatifu sana mahali hapa.
wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
Hebu fungua moyo wako.
wewe ni mtakatifu, ni wewe, wewe ni
Wewe ni mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu,
Baba yetu uko juu sana, wewe ni wewe Baba, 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 takatifu, takatifu, Baba, nakuhitaji,
wewe ni mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu.
takatifu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe takatifu.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Mwambie Mungu mtakatifu. Mwambie Mungu mtakatifu. Sema Mungu mtakatifu, niko hapa tena mchana wa leo.
Mungu mtakatifu, niko hapa tena mchana wa leo, nimeingia nyuani mwako katika nyumba hii iliyojengwa kwa jina lako, mahali pa kukutana na wewe.
Nimeingia nyuani mwako katika nyumba hii iliyojengwa kwa jina lako, mahali pa kukutana na wewe. Kutana nami mchana wa leo.
Kutana nami mchana wa leo, funue ee Mungu jifichaye.
Jifunue Mungu jifichaye. Natamani kuona wema wako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Natamani kuona wema wako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Amen. Piga kelele, shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Karibu. Tumetoka kwenye heri ya mwaka mpya, sasa tunaendelea kupambana na mwaka, si ndio jamani eh? Lakini Mungu bado anaongea na sisi mambo ambayo ni msingi ambao utatubeba utufikishe kwenye kusudi la Mungu 2023. Sasa tuna Januari, tunatarajia miezi 11 iliyoko mbele yetu iwe miezi ya ushindi na mafanikio. Lakini Biblia inasemaje? Utakapokuwa umeiacha njia kwenda kushoto au kulia, utasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuate. Kwa hiyo huwezi kutembea bila neno ukawa na ushindi. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa, ni taa. Inaweza kukuongoza salama ukafikia mafanikio, ukalifikia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Sasa Mungu kanipa ujumbe mzuri.
Na Mungu alisema na mimi. Kuna mwaka nilizungumza kaka ujumbe, lakini nilizungumza mahali fulani kwa namna nyingine. Nikashangaa Mungu anauleta kwa nguvu sana moyoni. Akaniambia 2023 ni mwaka wa kurudisha mateka. Andika kurudisha mateka. Kurudisha mateka. Kurudisha mateka. Hallelujah. Kurudisha mateka. Samueli ya kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inazungumza habari ya Daudi kwenye maisha yake ya utumishi kwa Mungu wake na ufalume kama mfalme wa Israeli. Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao wa Amaleki, wale waombaji tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunazungumza habari ya Waamaleki, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema ufutwe ukumbusho wa Amaleki. Sasa hapa Daudi alipambana na Waamaleki, walimgusa na yeye. Biblia inasema hivi, Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Na hapa Siklag palipokuwa ndio mahali Daudi ameweka kambi, familia ya askari wake na ya kwake walikuwa pale. Daudi ametoka kwenda kusaidia vita watu wengine, na wamemwambia we rudi, hautatusaidia. Kabla hajafika kwenye kambi yao, Waamaleki wakavamia ule mji, wakauchoma moto, wakateka mateka, wakawachukua familia ya Daudi na familia zingine na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakaondoka navyo. Hayakuwa mazingira rahisi kama ambavyo naweza kuwa unasoma hapa, kwa sababu kipindi hiki Daudi alikuwa ni mkimbizi, alikuwa anamkimbia Sauli. Hakuwa ana mashamba ambayo kwamba anayo mashamba talima, atavuna, atulie, awe na kituo. Vile alivyokuwa navyo ndivyo alivyokuwa anategemea kwa nyakati hizo na kwa wakati huo. Sasa unajua maadui wanaoitwa Amaleki wamekuja wamechukua. Hayakuwa mazingira rahisi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote. Hii ilikuwa nayo ni neema. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Baada ya siku tatu Daudi ndo wanaingia pale, watu wamekwenda mbali. Basi Daudi na watu wake walipofika mji, tazama, ulikuwa umechoma moto, wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Anasema ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Inawezekana na wewe huwa unatumia njia hiyo, unafikiri ndio solution. Haisaidii. Kama vitu vyako vimechukuliwa mateka, kulia hakutasaidia. Na hata Daudi hakuishia kulia, kuna kitu alifanya. Sikiliza. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigail aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Daudi wakati amekuja na wale ndugu zake, kumbuka kuna siku niliwafundisha nikasema hivi, ukifanikiwa tutaangalia nani yuko nyuma yako, ukiferi tutaangalia nani yuko nyuma yako. Watu waliokuwa nao Daudi walikuwa ni wale wenye madeni, wenye uchungu, ambao walikuwa wameambatana naye, waliokuwa wanadaiwa na wale waliokuwa wamejeruhiwa na maisha walioishi kule kwa Sauli kutokana na ufalme wake wa kikatili. Sasa unajua, wakiwa na uchungu wa maisha ya nyuma na mapito waliopitia kule kwa Sauli, halafu wameambatana na mtu ambaye anasema tutakwenda, tutapata ushindi na tutakuwa wamiliki na watawala, halafu ghafla kinachotokea sicho ambacho walitegemea. Wanakuta mali zao hazipo, wake zao hawapo, watoto wao hawapo. Biblia inasema walichofanya hawa watu, kwa sababu asili yao walikuwa ni watu wenye hasira na uchungu, walisema Daudi apigwe kwa mawe. Kama umetekwa, vitu vyako vimetekwa, halafu ukafikiri kuna mtu fulani wa kupigwa mawe, nataka niseme hivi, unazidi kupoteza muda wako. Amaleki wanaendelea kusafiri na vitu vyako. Biblia inasema Daudi hakufikiri kwamba ni nani anahusika na hili, alijitia nguvu katika Bwana. Lakini kundi lingine linasema Daudi apigwe kwa mawe. Sasa unajua Daudi sio Amaleki, si ndio? Daudi ni rafiki yako. Daudi hakuteka vitu vyako. Daudi na yeye ametekwa vitu vyake. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Maana yake nini? Utarudisha mateka. Unaona, huyu Daudi alikuwa na ufahamu. Alimuuliza Bwana, sikia, niwafuate nitawapata? Alafu Mungu akasema sio kuwapata tu, utawapata, lakini pia mateka utafanya nini? Utarudisha. Huu ni mwaka wa kurudisha mateka. Jesus. Kurudisha mateka. Roho wa Mungu aliniambia kuna watu wametekwa, wengine vitu vyao vimetekwa. Waambie nitawatia nguvu, nitarudisha mateka wakiniamini. Wengine wanasema hivi ni kweli anavyosema, ndio hivyo kweli. Wewe unaamini usiamini, Mungu amesema itakuwa kama Mungu alivyosema, wala hiyo hainisumbui. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alisema niwafuate nitawapata. Mungu anamwambia sikia, sio kuwafuata tu, wala sio kuwapata tu, utarudisha na kuwapokonya vyote walivyoviteka. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama alimrudishia Daudi mateka wake, wakarudi tena nyumbani kawa familia. Nataka niseme hivi, hata sisi Mungu atatusaidia, tutarudisha mateka. Amaleki wao wamesafirisha, wamepeleka wapi, tutarudisha. Labda niseme hivi, kuna watu nikisema mateka wanakuwa hawaelewi sana. Hebu nikupe kitu kizima kikusaidia. Hakuna maisha mabaya ambayo na magumu ambayo mwanadamu anaweza kuyaishi baada ya kutekwa. Umateka ni mbaya kuliko, bora kufungwa kuliko kutekwa. Nisikilize vizuri. Sasa tunapozungumza umateka wa madhabahuni, tunazungumza umateka wa rohoni.
Ibilisi anaweza akateka ufahamu wako akijua una uwezo wa kufanya mambo makubwa hapa duniani. Akishindwa kuteka ufahamu wako, anaweza kuteka uwezo wako wa kufanya mambo yakaenda kama ambavyo itakayoende. Akiona kule ameshindwa, anaweza kusubiri vile ambavyo unavifanyia kazi vinazaa, yeye anateka, haviendi. Sikiliza vizuri. Unajua kwa nini mfungwa, kwa nini nasema ni tofauti? Mfungwa anajua tarehe ya kutoka, si unaelewa? Hivyo unafikiri wale wanaotekwa kwamba ametekwa hajulikani aliko, anajua lini atarudi nyumbani? Lakini mfungwa, sikia, inaandikwa namba kwenye mavazi yake ya gereza, tarehe ya kuingia gerezani na siku ya kufanya nini, ya kumaliza kifungo, zinakuwa kwenye mabega yake. Lakini sio mateka. Kama adui amekuteka kwenye eneo lolote lile, sikiliza, huna tarehe ya kutolewa mpaka nguvu ya Mungu itumike kukutoa hapo. Maana shetani akisha kuteka, anaanza kwanza kushikilia akili. Huwezi kujua kwamba hiki kinaenda ovyo, sio sawa, na hiki sijui vipi, huwezi kuelewa. Anaweza kuwa anacheza na moyo wako ili kufisha zile fikra njema za kukutoa mahali kupeleka mahali pengine, ukakaa kwenye gereza la umateka. Mateka hana tarehe ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mateka huwa hajui anakokwenda, kwa sababu wote waliotekwa huwa wanafungwa vitambaa usoni au mabandage. Alafu anapelekwa mahali ambako hajui. Mfungwa hawezi kufungwa kitambaa usoni, labda wale wenye mada kesi. Hata wenye mada kesi haifanyiki hivyo, ni mara chache, labda magaidi, labda gaidi. Magaidi wanapelekwa mahali ambapo wasijue wako wapi, ili wasije wakatoa information na direction za kwamba tuko mahali fulani kwa wenzao. Lakini mtu aliyetekwa yeye huwa anafungwa kitambaa asijue anakokwenda na nyumba atakayoingizwa na mahali atakapokuwepo na mazingira aliyopo, hawezi kujua. Ni mateka. Tunapozungumza mateka, tunazungumza juu ya roho zenye nguvu. Sasa sikiliza, leo ninaanza, naomba sasa unipe moyo wako na akili yako vizuri. Inawezekana ninazungumza na mateka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mateka wengi, mateka wengi huwa wanaishia kuuawa na waliowateka au kufa kwa njaa. Mateka anaweza asipewe chakula cha kutosha. Fungwa gerezani na chakula ni kibaya, lakini ni chakula kile. Hata kama maharage yana viroboto, lakini anakula, si ndio? Sasa usipokula shauri lako, lakini chakula kipo, ila maharage yamebunguliwa, yana wadudu. Kula. Mateka wakati mwingine naweza asipewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine pia anayemteka anaweza kuwa asiwe na chakula, lakini pia anaweza kuwa yule aliyemteka na yeye ana usiri wa kutokujulikana kama ameteka mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba adui Ibilisi huwa anafanya kazi zake kwa siri kabisa. Sasa unajua katika kufungwa kitambaa cha giza ndio unaweza ukafikiri wewe uko huru, kumbe wewe ni mateka.
Kwa mateka anaweza kuishia kuuawa na watekaji, wakati mwingine kwa njaa au kwa kipigo, kwa sababu mateka mara nyingi akipigwa huwa anapigwa ili aseme, hasa hasa askari anapigwa, anateswa, anateswa kidogo kidogo ili aseme siri. Kwa anaweza kufa kwa kipigo au choma moto kidogo, kufanya nini? Kuna mishale ya moto ya yule mwovu. Biblia inasema kwa imani tuizime, si ndio? Yes, akikuteka na kuchoma moto, kuchoma mishale. Wakati mwingine anaweza kufa kwa magonjwa, kwa sababu anaweza asipate tiba. Wafalme ya Pili sura ya 24, hebu tuende mbele kidogo, mstari wa 14 mpaka 16. Mateka. Mateka. Sura ya 24 mstari wa 14 mpaka 16, Wafalme ya Pili. Biblia inasema hivi: akawachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000 na mafundi wote na wafua chuma wote. Hapana mtu aliyebaki ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi. Huyu mtu, huyu adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amecheza kweli na wana wa Mungu. Biblia inasema kwamba aliwachukua mateka, lakini alichukua mafundi, alichukua wale wanaoweza kufanya kazi, akawachukua kuwa mateka. Akamchukua Yekonia mpaka Babeli na mama yake mfalume na wake zake mfalume na maakida wake na wakuu wa nchi aliyowachukua mateka kutoka Yerusalemu. Aliwachukua mateka kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Na mashujaa wote watu 7,000 na mafundi na wafua chuma 1,000, watu wote pia wenye nguvu tayari kwa vita. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mtekaji anapoteka huwa kuna kitu anatafuta. Sasa watekaji wa kidunia wao wakiteka anaweza kusema hatutamwachia mtu wenu mpaka mtume milioni 300, sijui vitu kama hivi. Lakini wengine wanaweza kuteka ili atoe siri fulani, au anaweza kumteka mtu ambaye anajua kwenye kampuni au kwenye biashara ana uwezo wa kufanya hiyo kampuni iende vizuri, iwe na nguvu na kufanikiwa, anatekwa. Asema aliwachukua mafundi, aliwachukua askari, aliwachukua watu wenye nguvu, alafu akawateka, akafanya mateka. Kwa nini? Unajua mtekaji kwa vyovyote vile lengo kubwa huwa ni kudhoofisha upande wa pili ili wawe dhaifu. Na unajua kanisa, nasema maneno haya kwa ujasiri kwa sababu ninajua naweza kusema tumetekwa. Na ndio maana vitu vyetu tunafanya vitu duni duni, vitu dhaifu dhaifu, vitu vinyonge vinyonge tu, na mawazo yetu pia tunawaza vitu vidogo vidogo, mambo madogo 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 madogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukiamsha vijana wetu leo, kwambia vijana hebu simama, una maono gani, una ndoto gani? Anasema unajua mimi nataka nifungue kibanda cha kuonyesha video. Nini? Nataka niwe na kibanda cha kuonyesha video, nionyeshe mpira, kombe la dunia. Unajua kwa nini? Ni dalili ya kwamba tumetekwa. Tuko kwenye ngome ya mateka, tumefungwa vitambaa, kwa hiyo hatuwezi kuona mambo makubwa, tunaona mambo madogo madogo. Lakini Mungu akasema hivi, waambie nataka kuweka huru mateka, nataka turudishe mateka. Kimuuliza binti, unataka kufanyaje? Nataka kufungua genge. Nataka kufungua genge. Hey. Kwa omba siku 40 ili upate kufungua genge. Sasa nilikuwa kwenye mfungo wa siku 40.
Unajua kwa nini? Hicho ni kitambaa tu kimefungwa, huwezi kuona unakokwenda. Na ndivyo ambavyo fikra pia zimefungwa, haziwezi kuwaza mambo makubwa. Zikitaka kuwaza makubwa, moyo unakataa, unaogopa, hauamini. Wakati tuna Mungu mkubwa sana. Sasa kijana wewe mwenzetu, hebu tuambie unawaza ni nataka nifungue saluni ya kunyoa. Wewe unapata 500 500. Jesus. Mateka. Sasa unajua lazima ifike mahali mtu mwenyewe useme sasa naondoka kwenye umateka huu, navua hiyo leso iliyofunga macho yangu ya akili na macho ya nyama, nafungua na tupa mbali, sitakaa kwenye umateka huu. Kama hutafanya hivyo utabaki hapo. Wazee wetu nao wanasema unajua mimi naona tu niuze shamba langu ili nile, nasubiri kufa, tauza 20 kwa 20 mpaka nimalize, potelea mbali. Nani kakwambia unakufa jana au kesho? Mzee mmoja tulikuwa naye miaka ya nyuma anasema akaota ndoto. Ni ndoto tu. Wale wengine hawajawahi kusikia hii kitu. Akaota jua eti linatua kule chini, linakuwaga jekundu. Mtu wa Mungu aliyeokoka miaka mingi kutoka Kigoma, miaka mingi, yuko kwenye wokovu miaka karibu 47. Ameota jua linatua kule magharibi. Alafu akatuita, wanangu, mimi naona ni jua la saa 12. Nimeota jua linatua kule kwenye machweo kule. Sasa mzee unasemaje? Sasa unajua mimi naona tu ninakufa. Ili jua hili la saa 12 hili. Sasa mimi nikasema, mzee, kwani jua lina uhusiano gani na maisha yako? Lakini okay, toka umezaliwa jua limetua mara ngapi? Hili la leo likoje? Ni fikra. Kaenda Morogoro kule kauza mashamba yake, kala, jua bado linatuaga tu, yuko hai. Kamaliza. Hivi mzee Mwasha leo hakuja angenisaidia, anajua hiki kitu. Ni umateka. Baadaye unajua ameuza kila kitu, imebaki nyumba tu, anaanza kusumbua watoto, wanamletea chakula. Mtoto wa kwanza alikuwa engineer ambaye anategemea alete chakula. Mtoto yule akapata shida kazini, ikawa shida. Hana kitu. Mateka. Kanisa ifike mahali tuseme hivi, roho ya umateka uliyefunga macho yetu ya nyama na macho ya akili zetu, tunakata hicho kitambaa, tunatoka kwenye umateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, si kila mateka huwa anaweza akaenda kufungulia wana watu. Mateka wengine wajanja huwa wanatafuta upenyo, wanatoroka, si ndio? Hey, unaweza kutoroka. Na damu ya Yesu imetengeneza lango, utapita, utaondoka kwenye umateka. Mateka huwa ni kwa maslahi ya aliyemteka. Anayeteka huwa anatafuta kitu. Kama sio mali anashikilia apate mali, huwa basi anashikilia mtu kwa ajili ya kupata information ili aweze kwenda kupigana na ufalme mwingine, aweze kuufanya kuwa dhaifu, ateke mateka. Mungu ametufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni jeshi la Mungu, watenda kazi katika shamba la Mungu. Sikia nikwambie, kama hatutasema sasa umateka basi, nataka niseme hivi, tutaishi kwa hasara. Lakini Mungu ameniambia hivi, tunakwenda kurudisha mateka.
Tunakwenda kurudisha mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateka. Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mtunga Zaburi anasema hivi, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, anasema walikuwa kama waotao ndoto. Na wewe naweza nikawa naongea na wewe ukadhani kama unaota ndoto. Mimi nasema hivi, hauoti ndoto. Nasema hivi, eneo lolote ambalo ibilisi ameliteka, Mungu anaweza kukuacha huru, na utashangaa mambo yale yale ambayo ulikuwa unayafanya hayaendi, ukawa unajaribu tu yanaenda, unajaribu tu yanaenda, kwa sababu umeondoka kwenye umateka, na utaondoka. Anasema hivi Zaburi, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, anasema tulikuwa kama waotao ndoto. Yaani tulikuwa hatuamini. Na inawezekana na wewe hata huamini. Hivi maisha yangu kweli haya yanaweza kubadilika kweli? Inaweza kubadilika kweli? Anasema wao walikuwa kama watu wanaoota nini? Ndoto. Anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Yaani baada ya kuthibitisha hivi kweli mateka wamerudi, Biblia inasema ndivyo sasa wakaanza kucheka na kufurahi. Anasema na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana atakutendea mambo makuu. Eneo lolote ambalo ulikuwa umetekwa, ukiamini Mungu atakuondoa kwenye umateka huo. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaangalia mazingira ya sasa ulionayo, kwa sababu we ni mateka, unafikiri we ni mtu wa hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, alichokusudia Mungu kwenye maisha yako sicho hicho. So Mungu hajaumba mtu mwenye dhiki, wala Mungu hafurahii mtu kuwa kwenye dhiki, wala Mungu hafurahii maisha ya majuto. Mungu alimuumba mwanadamu ili afurahie uumbaji. Ndio maana akamuita atatawala, atamiliki, atatiisha. Hayo unayopitia, mazingira ulionayo leo ni ishara ya kwamba we ni mateka. Kuna mahali umetekwa, na mahali hapo ukija kuachwa huru, hapo mahali patabadilisha maisha yako, na wewe hautakuwa hivyo kama ulivyo. Sasa unajua, ngoja nikufundishe kitu. Hakuna kitu kibaya cha mtekaji akigundua mateka anataka kutoroka, si ndio? Wewe si askari, inakuwaje? Eh? Watamuua. Amen, watamuua. Sikiliza, tunapozungumza juu ya mateka, usifikiri ibilisi anafurahia. Na ndio maana kuna mwingine hapa namuona anaanza kukoroma usingizi. Mwingine tu. Haleluya. Unajua ni mateka, wewe lala usiamke. Usikubali. Hello? Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hakuna vita mbaya kama mateka kutaka kutoka kwenye mikono ya mtekaji. Kuna mawili, kama atagundua nataka kutoroka anaweza kufanya chochote. Sikiliza nikwambie, lazima ujue tunaingia kwenye vita kubwa, na hii vita lazima tushinde kwa sababu tunamwamini Yesu aliyeshinda. Lakini kuwa serious. Kila mmoja atangaze kwamba sitakaa kwenye umateka miaka yote hii. Imetosha. Imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha. Ngoja nikufundishe hiki kitu. Anasema hawa watu walipokuwa wanaachiliwa kwenye umateka, wanasema na kama tunaota ndoto. Mimi nakumbuka hata Petro siku ile amekamatwa, malaika akaenda kumtoa. Biblia inasema alikuwa nadhani anaona maono. Alipoona malango yanafunguliwa, baadaye malaika ameondoka, anamwacha, anasema haya nenda. Ndipo akapata akili kwamba he, Bwana amemtuma malaika kuja kumtoa mtumishi wake.
Hizi sio ndoto. Mimi natangaza mchana kweupe. Kama wewe ni mateka kwenye eneo lolote lile, Mungu anakwenda kukuondoa kwenye huo mateka. Wengine ni mateka kwenye tabia tu. Hawezi, ni tabia yake. Yeremia sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, Nabii Yeremia na yeye anazungumza neno linalofanana na hili. Maana Bwana asema hivi, tazama nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako na kwa nafsi na kwa rafiki zako wote, nao wataanguka kwa upanga wa adui zao, na macho yako yataona hayo. Nami nitatia Yuda yote katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atawachukua mateka mpaka Babeli na kuwaua kwa upanga. Anasema tena, mali zote za mji huu na mapato yake yote na vitu vyake vya thamani vyote pia, nao hazina zote za wafalme wa Yuda nitavitia katika mikono ya adui zao watakaowateka nyara na kuwakamata na kuwachukua mpaka Babeli. Ibilisi anapoteka mtu huwa hateki mtu kwa sababu anamtaka mtu, anataka vitu. Unaona, nasema kwamba watakuja watekaji, watawateka, lakini watachukua vitu vilivyoko kwenye hazina zenu na mali zote ambazo ziko katika Yuda, atawachukua na nyinyi mateka. Unaweza ukafikiri wewe ni mtu wa maisha hayo hayo kwa sababu yamkini umefundishwa kufanya mambo fulani ukayaamini, ukaweka msingi katika hayo na hukuona mafanikio, ukadhani haiwezekani tena. Inawezekana ulifundishwa ukawekeza nguvu zako kwenye eneo fulani, lakini hukuona mafanikio. Kwa kila ujumbe unaokuja unaona ndio yale yale. Mimi nataka niseme hivi, Mungu hafanyi kitu kwa sababu ya vitu. Mungu anafanya jambo kwa wakati. Huu ni wakati wa wewe kutoka kwenye umateka. Mungu hafanyi kwa sababu ya kalenda tunayotaka sisi afanye. Hapana, Mungu anafanya kwa majira ambayo yeye alipanga kufanya. Na mimi sikujua kama nitakuja kuhubiri kitu kama hiki leo, lakini Mungu akaniambia, waambie nataka kuwatoa kwenye umateka. Iwe ilishindikana wakati gani, iwe ilikuwaje ikawa haiwezekani, nataka niseme hivi, Mungu kasema unatoka kwenye umateka. Mimi ndicho ninachojua. Habari ya wewe umepitia yapi na umefanya mambo gani mimi sijui, lakini nimejua Mungu amesema hivi, anakutoa kwenye umateka. Hasara ngapi umezipata? Umefanya mambo mengi mangapi yanashindikana, hayakuwezekana. Mimi nasema hivi, huu ni wakati wa kutoka kwenye umateka, kwa sababu huwezi kufanikiwa ukiwa mateka. Ukiwa huru toka kwenye mateka, kufanikiwa ni lazima, ni lazima, ni lazima. Natoka kwenye umateka, wala usijali. Hii kitu kinakusaidia wewe ujue kwamba ninachokizungumza ni kitu gani. Ziko roho hapa, ziko roho hapa zimeteka watu. Wasingekuwa wanaishi maisha wanayoishi leo, wasingekuwa wanaonekana kama wanavyoonekana leo. Lakini kuna umateka, wamefungwa vitambaa usoni, leso za kuzimu zimeshikilia maisha yao, kamba za kuzimu zimeshika mikono yao na miguu yao, wala hawajui wanakwenda wapi kama vipofu. Ziko roho zimeshikilia. Sikia, natangaza mchana kweupe, ni wakati wa kurudisha mateka. Sasa mateka kiwashinda na nyie nitashangaa kweli. Yeremia sura ya 20, naomba usiangalie hao. Hivyo si vitu vya hapa vya kila wakati. Naomba unisikilize mimi. Angalia ubaoni huko. Hiyo ni vitu vidogo sana. Na wewe Pashuri na watu wote wanaokaa katika nyumba yako mtakwenda utumwani. Sikiliza. Anasema mtakwenda utumwani.
Wanaokaa katika nyumba yako mtakwenda utumwani, nawe utafika Babeli na huko utakufa. Huyu mtu mateka afu anakufa. Nilishayazungumza kwamba kuna mawili, mateka anaweza kuuawa au, ngoja nikwambie kitu, Ibilisi anachofanya ni hiki. Kama atakuteka kwenye uchumi, mambo yako unayofanya yasiende, halengi tu kukunyang'anya fedha, kwa sababu hahitaji fedha. Naomba nisikilize vizuri. Anachokilenga ni hiki. Yaani unaweza kufanya biashara haiendi, kufanya hiki hakiendi, kufanya hiki hakiendi, kila unachogusa hakiendi. Halengi tu hivyo vitu kwa sababu hana shida na hivyo vitu. Anacholenga ni hivi. Siku kiuma malaria, usipate dawa ya kununua ujitibu malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokunyima dawa ya malaria, huna fedha, atajaza mbu kwenye nyumba yako wenye malaria. Wanakuja kama roho. Wanajua tulishamteka, hana nyenzo za kumsaidia, wala huwezi kununua dawa ya rungu upige ndani, hamna. Anacholenga ni nini? Kuua. Ndio maana huyu mtu anasema utatekwa, utakwenda Babeli na huko utakufa, hautapona, na ndugu zako na mali zako watachukuliwa, huko hutapona, utakufa. Lakini Biblia inasemaje? Kwa nini tunaweza tukatangaza kwa ujasiri kwamba tunaondoka kwenye umateka? Biblia inasema hata kama shetani amewaza kutuua, Biblia inasema hivi, Yesu alimeza mauti. Glory to God. Alimeza mauti. Hatutakufa bali tutaishi na tutatoka kwenye umateka. Hakuna sababu ya kuogopa. Tuna ujasiri wote kwa sababu Bwana ametupa nyenzo zote. Amesema kabla. Hebu niseme kitu kingine. Kazi aliyokuja kufanya Bwana Yesu hapa duniani, unajua moja ya kazi ni kuja kututoa kwenye umateka, si unajua? Okay. Kwa hiyo Mungu anaposema juu ya kututoa kwenye umateka ni serious kwamba tutatoka kwenye mateka. Wale waliokuwa wametekwa watatoka kwenye umateka. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 na mpaka wa 15, neno la Mungu linasema Isaya sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Yaani kukosa tu kuwa na maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanao kiu sana, kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhirika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa kwa sababu ya umateka. Umateka. Anasema hapa neno la msingi kwamba sisi tunakuwa mateka tu kwa sababu tunakosa nini? Maarifa. Maarifa tu. Na unaweza ukikosa maarifa, unaweza kuwa mahali umetekwa na usijue kama umetekwa. Ukajiona uko huru wakati wewe ni mateka. Ni mateka. Ndio maana kwenye Isaya 61 Yesu anakuja. Hili neno limekwenda mpaka kwenye Luka sura ya 4, lakini Isaya 61 kabla Yesu hajaja, nabii Isaya anatabiri kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu. I juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Ya nini? Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kazi nyingine, Kuwatangazia mateka nini? Uhuru wao. Sasa na wao waliofungwa habari za kufunguliwa. Sasa waliofungwa wao wana kalenda ya kufunguliwa, lakini nasema mateka wanapaswa wawekwe huru. Maana umateka ni zaidi ya kifungo. Umateka kifungo, unaweza hata mtu asije kusalimia gerezani, asije hata kuletea zawadi au sabuni, lakini ikifika tarehe ya kutoka, uwe na ndugu usiwe na ndugu, unafanya nini? Unatoka. Lakini sio mateka. Mateka lazima vita ifanyike ya ukombozi. Aidha basi itolewe thamani ya gharama anayetaka mtekaji. Sisi hatuwezi kutoa fedha wala chochote, tunayo damu ya Yesu ilishatununua. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sisi hatuhitaji kuzitafuta pesa leo zilete ukombozi. Wala hatuhitaji kutafuta njiwa au mbuzi alete ukombozi. No, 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 no. Damu ya Yesu ilishatolewa. Kinachopaswa hapa tukipate ni maarifa. Maarifa tunatoka. Hatuhitaji vitu tena vinavyoonekana kwa macho ya nyama. Yesu alishafanya kila kitu msalabani akamaliza. Ngoja nikwambie, tunachohitaji hapa ni maarifa, kwa sababu katika maarifa ndipo nguvu za Mungu huwa zinatenda kazi, maana Mungu hulitimiza neno lake. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Mstari unaofuata anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. 2023, mwaka wa kuweka huru mateka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa anazungumza na watu wa Sayuni waliokuwa wanalia. Anasema wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sikiliza, maisha ya ushindi ndugu yangu, mpendwa wangu, huwa yanamtukuza Mungu sana. Hey, ngoja nikwambie, unajua kwa nini? Kwa sababu ya umateka. Tukipita mitaani watu wasiomjua Mungu anasema mimi siwezi kuokoka bwana. Unajua niweze kuokoka niwe na maisha magumu kama huyu. Omba omba nakuja kutuomba kila wakati. Anasema wewe si umejifanya umeokoka, ndio maana umekuwa maskini. Sikiliza nikwambie, iko siku moja watafumba vinywa vyake. Sema nitatoka kwenye umateka. Siku umetoka kwenye umateka, watapiga saluti ndugu zako, watakupigia simu, watakuja wenyewe. Kamuulize Yusufu, walikwenda. Walienda. Sasa unajua niona miganda 11 ikinisujudia. Sema wewe unataka sisi tutakuja kuinamia. Lakini siku walifanyaje? Walienda. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua, ngoja nikwambie, alitekwa akauzwa. Nisikilize vizuri. Yusufu alitekwa kwa sababu alikamatwa akauzwa na ndugu zake. Akaondoka kama mtumwa aliyetekwa kwenda utumwani. Akaenda akauzwa kwa Potifa. Akawa kama mjakazi kwa Potifa. Mungu akamtoa kwa Potifa, ingawa ni kwa mikiki, kwa suruba. Lakini sikia nikwambia, akaingia gerezani, akaanza kutafsiri ndoto. Akatoka gerezani, akaenda ikulu kupitia ndoto. Najua unazo ndoto, lakini huwezi kutimiza ndoto yako ukiwa mateka. Sikilize vizuri. Huwezi kutimiza ndoto zako ukiwa mateka. Tafuta kuwa huru. Tafuta kutoka kwenye mateka. Akaenda ikulu, akatafsiri ndoto. Biblia inasemaje? Unajua, Farao akakosa mtu mwenye akili kama Yusufu, akamweka Yusufu kwenye kitengo cha hazina, akawa mmiliki. Hello? Mungu akasababisha njaa kwa wale waliokuwa wanamdharau, wale waliokuwa wanamcheka, wale waliokuwa wamekusudia mabaya juu yao, wale ambao walikuwa hawataki kumsujudu Yusufu. Njaa ikawafanya waende kwa Yusufu.
Walimkuta ni bosi wakasujudu na wasijue kama. Sikia, Mungu akija kukuondoa kwenye umateka, kuna watu wanaokufahamu hawata, unakutana nao hawakujua. Anasema hivi ndo wewe, mimi siamini, hivi siamini. Sasa hata kama huamini ndio mimi. Mimi siamini, ambia sawa huamini lakini ndio mimi. Kama huamini tafuta mwingine kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua unaweza kupita kwenye mazingira kabisa mpaka watu wengine ukikutana nao wanakutema mate. Huyu naye karibu. Wanakuangalia kama kinyangara gasi fulani kimeingia. Karibu. Tukusaidie nini? Yaani wewe ni wakusaidiwa tu. Ni wakusaidiwa tu. Usifikiri utaishi maisha hayo milele. Iko siku Mungu akisema na wewe kama hivi, atakuweka huru. Wale waliokuwa wanakusema una shida gani watakuja wakisema nina shida. Kataa umateka tu. Shida ni mateka tu. Shida ni umateka tu. Hiyo roho iliyokuteka pambana naye. Sema hivi, wewe uliyeniteka, iko siku ambayo Bwana ameitangaza, nitakuwa huru, sitakuwa kama nilivyo leo. Tutakuangalia mambo kama matatu hivi manne kwenye ujumbe huu nitakapokuwa naendelea nao. Kwanza tutakuwa tunaangalia nini maana ya mateka. Tutakufundisha, lakini tutaangalia pia aina ya mateka. Kuna mateka aina ngapi? Leo nimeanza tu sababu ya kutekwa au za kutekwa, lakini pia tutaangalia madhara ya kutekwa. Hili ni jambo nyeti sana. Nitakufundisha taratibu, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu. Kama Biblia inasema kwamba watu wangu wametekwa kwa kukosa maarifa, tukipata maarifa hakuna mateka atakayebaki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamwacha mwenzetu hata mmoja. Labda tutamwacha mmoja tu asiyeamini, lakini wote wanaoamini tutaondoka kwenye umateka pamoja. Hakuna atakayebaki nyuma yetu. Labda nizungumze kidogo leo, kidogo, muda wangu kama utaniruhusu nizungumze kidogo maana ya mateka. Labda nizungumze hiyo leo. Mateka. Maana ya mateka ni nini? Mateka ni mtu aliyeshindwa na mtu. Sasa anaweza kushindwa kwa maarifa, kwa akili, shindwa tu kwa sababu ya ufahamu. Mimi nakumbuka Adam na Hawa walitekwa kupitia tu akili, ufahamu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3, Biblia inazungumza kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote waliokuwa kwenye bustani ya Eden. Alikuwa na akili nyingi. Na alipokutana na huyu mama akaanza kumzungumza hivi, eti Mungu ndivyo alivyowaambia kwamba msile kabisa matunda yote kabisa. Alikuwa anaipima akili, uwezo wa kufikiri wa mama yule, mama yetu Hawa au Eva. Sasa Eva hakujua kwamba ule ulikuwa ni mtego. Na yeye alipokubali kuingia kwenye mjadala, hakujua kama anajadiliana na jitu lenye akili sana. Nisikilize vizuri. Usikubali mjadala kwenye moyo wako. Ibilisi anaposema na wewe atakushinda tu. Kwa sababu yeye anaweza kuongea vitu ambavyo lazima moyo wako ukubali. Vinaweza vikakuletea tumaini wakati ni uongo. Vinaweza vikakuletea huzuni na uchungu na maumivu wakati Ibilisi kuna kitu anakitafuta kukichomoa kutoka ndani yako. Sasa unajua huyu mama hakujua anaongea na mtu. Hebu tuangalie Mwanzo sura ya 3. Kuna watu hapa wachanga hawajawahi kusoma. Sikuwa nimeiandika kwenye notes zangu, lakini sikiliza. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Unaona?
Sasa unajua huyu mama hakujua hiki kitu, hakujua kama anasema hivi. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hilo neno tu kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Sasa hapa halisemi Mungu wenu, na lenyewe lilikuwa najua Mungu pia ni Mungu wa kwake. Sasa na lenyewe limeumbwa. Sasa Mungu hivi alivyosema, mama yetu yule akasema hivi, akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Hebu twende. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Hapa tayari keshategwa. Mungu hakusema msiaguse, alisema msiale. Kwa nyoka ambaye nyuma yake kuna roho ya ibilisi mwerevu, mwenye akili, aliyepigana na kina Mikaeli kule mbinguni, ni kosa tayari. Amefungua mlango wa mjadala. Sikiliza. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa akawaza, ili nimuweze huyu mama, nitamwambia mazungumzo yawe na mlengo upi ili niweze kumteka. Akasema hivi, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mungu anajua. Sasa unajua kwa mazungumzo tu haya, mtu anapoongea na wewe halafu asiendelee kuongea na wewe akanyamaza, basi anaweza kuwa amekuachia mjadala kwenye akili yako. Hivi nikifungulia macho nitakuwaje? Kama macho haya tu kabisa yanaona na naliona hili tunda, hayo mengine nikifunguliwa yatakuwaje? Lakini ina maana kuna kuona ambako mimi sioni. Okay. Unasikia? Halafu anasema rudi ule mstari, usikimbie rafiki, vizuri nasoma. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kuna mambo kumbe nimefichwa, eh? Siyajui. Amenyamaza. Aliyedondosha huo ujumbe, yeye kafanya nini? Kanyamaza. Amekuachia vikao mwenyewe, akanyamaza. Sikiliza. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akala, akampa na mmewe, naye akala. Vilivyoendelea nyoka hakushughulika navyo, wala hakusema mpe na mmeo, wala hakusema inafaa kwa chakula, wala kwa macho inapendeza. Ilikuwa ni mjadala wa mama mwenyewe, Hawa mwenyewe anajadili mle ndani. Alikuwa ametekwa tayari. Mawazo ya kwamba nikampe na mme wangu, wala nyoka hakusema. Yalikuwa ni mawazo ya mama mwenyewe aliyetekwa tayari, na anakwenda kuteka na yeye mwingine. Uelewi wewe kwa nini shetani alikuwa na ujasiri. Amekutana na Yesu kwenye Luka sura ya 4, anasema vitu vyote hivi ni mali yangu, na mimi huwa napenda kumpa, nayopenda kumpa, sujudu tu nikupe. Alishateka vitu kutoka kwa Adam. Kuna vitu ambavyo vimetekwa, viko kwenye mikono ya adui, ambavyo unapaswa urudishe mateka. Unapaswa usimame useme rudisha.
Sio unakaa tunajua mimi ngoja tu, iko siku Mungu atafanya tu, iko siku. Nyinyi mnanicheka sawa tu, lakini iko siku unafanya nini? Iko siku unafanya nini? Una mikakati gani? Lakini je, kwani unamjua aliyekufanya uishi maisha hayo? Unamfahamu? Unajua mahali alipokushikilia na ametumia nini kukushikilia? Unajua kwa nini kakushikilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Ngoja nikwambie, umewahi kujiuliza kwa nini mimi nakosa chakula, watu wengine wanakula na kumwaga? Kwa nini mimi? Na mimi ni mtu niliyeumbwa na Mungu kwa sura ya Mungu. Kwa nini mimi? Umewahi kujiuliza? Anayenifanya nikose na chakula, nikose hata nguo nzuri za kuvaa, niwe na maisha haya, ni nini? Ni nani? Ni Mungu ndo kafanya hivi? No, Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Yuko adui, lakini umejua kwa nini? Mungu hakukuumba uishi hivyo. Mungu hakuniumba niishi hivi. Hata mimi kuna mahali lazima nipige hatua nitoke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Mkristo uliye hai lazima uwe na hatua kutoka utukufu kwenda utukufu. Huo ndio uhai wa kiroho. Kama haiwezekani lazima urudi. Nani kaniteka? Maana aliyetekwa huwa anakaa pale pale. Labda mtekaji atake kumhamisha. Tena hawezi kumhamisha mchana. Watamhamisha wakati gani? Usiku. Alafu wanafunga tena nini? Tambaa. Inaonekana hapa kuna watu wamekuwa na mashaka na mazingira haya. Na ndio maana ibilisi huwa anabadilisha. Akiona anaanza kumgundua eneo fulani, anabadilisha staili ya kukushambulia. Sababu ni mateka. Anakushambulia kwa njia nyingine. Kama alikuwa anakushambulia kwa maneno, atageuza na kushambulia kwa ugonjwa. Kama alikuwa anakushambulia kwa mawazo, atabadilisha, atakushambulia kwa kukunyima kitu fulani. Halo? Mbona mmekasirika? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Mateka ni mtu aliyeshindwa na mtu kwa maarifa au ameshindwa na mtu mwenye nguvu kuliko yeye, ndipo anapotekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unajua roho ya mateka huwa haifanyi kazi ya umateka kitumia mtu mmoja. Kama unasikia mtu katekwa, huwa hawezi kutekwa na mtu mmoja. Mara nyingi wanatekwa watu na watu wawili watatu. Labda uwe dhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa mtu kama mimi ukija ukisema uniteke, una upanga tu, umenoa upanga, labda uwe na bunduki. Una upanga, mimi huwezi kuniteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vyote nitakunyang'anya na upanga wako. Huwezi kuniteka. Hawaelewi ninachoongea. Huwezi kuja peke yako na panga lako uniteke. Mimi huwezi kuniteka hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nitakunyang'anya upanga na sitakukata, nitabaki nacheka tu na kuangalia. Mpaka wawe watatu wangapi nasema. Mmoja ashike miguu, mmoja mikono, funga mwingine funga kitambaa. Roho za kuteka watu hata mapepo huwa ni mengi. Ni jeshi, ni kundi. Wengine wanafanya kazi fulani eneo fulani, wengine wanafanya eneo fulani, alafu mtu anakuwa mateka. Kama una mahali umekwama, kuna eneo haliendi sawa, haushambuliwi na nguvu aina moja, una jeshi linaloshambulia maisha yako. Unapaswa uombe Mungu akupe nguvu, uanze kufikiri na upate macho ya kuona mahali gani umeshikilia. Lakini nakutangazia hivi, inawezekana kutoka kwenye umateka, inawezekana. Sasa sikiliza, kanisa leo limefananishwa na dini. Watu makanisani wanaenda kana kwamba wanakwenda kwenye dini.
Na makundi mengine ya imani za Kikristo wanapokwenda kwenye ibada ni kana kwamba wanakwenda kwa mganga. Na ndio maana watumishi sasa, kutokana na kanisa lilivyo leo, ndio maana watumishi sasa tunaweza tukatengeneza hata maji, nikupe nikuridhishe tu. Mungu hakai kwenye maji. Lakini ili uamini, na we nikikusoma kwamba huyu yuko kimajimaji, unatafuta Coca-Cola najaza Pepsi, kamwaga kwenye vizingiti na mimo ya milango. Ukilala mwagia kwenye godoro lako, utabarikiwa. Ukirudi sema bado ujaja na sadaka nzuri. Tatizo lako ni mkono wako ni mfupi, hebu lete 700,000 hapa, kupe na maji mengine mazuri zaidi. Ai, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno liko wazi, nasema mmepewa bure, toeni bure. Umateka. Umateka ndio umeshikilia kanisa la leo, linaishi katika umateka. Na unajua, ngoja nikwambie, iko shida hapa. Nataka tutoke kwenye msingi huu. Iko shida hapa. Usimtafute Mungu kwa msingi wa mafanikio. Tafute Mungu kwa kumpenda kama muumbaji. Sikiliza nikwambie, akisema na kutoka kwenye umateka, wewe sema ninapambana nitoke kwenye umateka. Hapa sizungumzi mambo ya utajiri. Kutoka kwenye umateka. Lakini wewe una mikono, hebu punga mikono yako miwili na mnaisikia. Mimi nikiona mikono yako hii naona utajiri umejaa. Au utajiri hauhitaji utoke mbinguni. Mbingu gani tena kuna utajiri huko? Vitu vyote viko hapa. Sikiliza nikwambie, Ibilisi anachofanya si kuzuia mbingu zisikubariki. No. Ibilisi anachokifanya, anajenga ngome ndani ya mtu, kumshikilia mtu kupitia utu wake. Na huyu mtu ana sura ya Mungu. Siku akiamini, akiamua kwamba mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo ya umasikini, sio hekalu la mapepo ya ufukara. Ninatoka leo. Wewe pepo naye kaa kwenye hekalu hili. Mimi anayetakiwa kukaa humu ndani ni neno, anayetakiwa kukaa humu ndani ni Roho Mtakatifu. Wewe mgeni toka, anatoka. Anaondoka. Shida ni kwamba kanisa leo tumetekwa. Akili yetu sasa ni utajiri. Akili yetu ni mafanikio. Na wahubiri watakaozaliwa mpaka kesho watahubiri mafanikio, kwa sababu ndio mlengo wa kanisa la leo, na hilo ndio gereza, hawatoki. Na ndio maana unaweza kuona kwamba akitoka hapa anakwenda kuangalia kama hatafanikiwa. Sisi tukimuuliza hujafanikiwa nini? Ah, mambo yangu bwana hayaendi vizuri. Hayaendi vizuri. Kuna neno hapo? Kuna neno lakini mambo yangu hayaendi vizuri. Anasema wewe lengo lako sio kumtafuta Mungu. Mahali unapoweza kukimbilia ni kushauri. Hata ukitoka hapa leo kanisani ukasema hapa naondoka, tafuta mahali penye neno, kwenye chakula. Tafuta mahali penye chakula. Ogopa sana ukija hapa na kuhubiria, alafu nachukua majani, nachukua na maji kwenye chupa, naanza kumwagia, hata neno la Mungu halipo, alafu mnadondoka, alafu mnaondoka, sema hapa kuna Mungu. Huo ni upuuzi. Roho yako ina chakula, inahitaji chakula. Iwe ina njaa, inahitaji chakula. Ikiwa na kiu, inahitaji maji. Sikiliza, neno la Mungu lina utoshelevu wa vitu vyote kwa ajili ya roho yako. Na katika neno la Mungu kuna hazina ya urithi wa kukurithisha. Jaza neno ndani yako. Huku tunataka ufanye wahubiri wasema sasa unajua pokea baraka. Potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mwaka niliwaambia kule chini, nikamwambia sikia kanisa, ukiona leo Rafael haji kufundisha neno, anakuja na vituko, ondoka katafute chakula. Kwa nini? Unajua uhuru wa kweli na kutoka kwenye umateka uko kwenye msingi imara wa neno la Mungu. Sasa unajua kwa nini mtu anaweza kuwa ameshindwa? Kwa nini unaweza kushindwa? Mtu anaweza kushindwa na kuwa mateka kwa sababu ndani yake hakuna neno. Unaweza kushindwa kwa sababu huna maarifa. Na mateka pia ni kuchukuliwa na kupelekwa kuwekwa mahali bila ridhaa ya mtekwaji. Ukisema mateka, mtu anawekwa mahali ambapo si ridhaa yake. Umechukuliwa, umepelekwa. Na sasa hatuzungumzi kwamba wewe unaweza kwenda kupelekwa poli la Loliondo. Tunazungumza unaweza kuishi maisha ambayo huyapendi lakini unalazimika kuyaishi. Unapenda kula na wewe sambusa, unapenda kula na wewe kitimoto, unapenda kula nyama choma, lakini nashangaa fedha yako haiwezi kununua. Inafaa uende kwa jirani ukachukue kisamvu. Imekwisha. Unakula usichokitaka. Maana yake umewekwa mahali usipopenda. Umewekwa kwenye fungu la kula kinachopatikana, sio kula unachopenda. Wewe ni mateka. Wewe ni mateka. Umewekwa mahali, uko kwenye lifestyle ambayo unapaswa tu uiishi, lakini si kwamba unaipenda. Unajua ni kwa nini? Hata ukitaka uishi kwa namna nyingine, na ndio maana unaweza kukuta kanisa sasa hivi limekuwa ni kanisa la watu wenye madeni, madeni, madeni. Anakopa hapa, anabadilisha, kopa kule, anabadilisha, naweka kule, nakopa na pale, kule, kopa kule. Kwani unajua unakopa zinaenda wapi? Kuna unayemkopea anazichukua, hazikusaidii wewe. Kinachobaki kwako wewe ni madeni, wewe ni mateka. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mateka anapokuwa ameshikwa, wale watekaji wanapotoa oda, wanataka kipelekwe kitu fulani, wasema lete shilingi milioni 200, wa ndugu zake watatuma, lakini hizo hali yeye mateka zinakwenda kwa nani? Kwa watekaji. Ndio hiyo unakopa, mtekaji anachukua. Mimi nasema hata kama umekasirika, nipungie mkono namna nitajisikia vizuri. Sema amen kubwa. Sikiliza nikwambie, nisipokupa haya yanaweza yakawa makavu, lakini naweza nikakuacha wewe ni mkame. Lakini napokupa haya na kustawisha katika ufahamu wako, ili uwe mtu mwenye nguvu, uweze kutoka mahali hapo. Mimi hapa ndo natifua shamba la rohoni la moyoni mwako, nalitifulia na kuliwekea mbolea, ukipanda liote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tuko vizuri. Yohana sura 21 mstari mmoja wa 18. Sikiliza Yesu alichosema. Mateka huchukuliwa au ni yule anayechukuliwa na kupelekwa au kuwekwa mahali bila ridhaa yake, na atayaishi maisha ambayo si chaguo lake. Utakula chakula ambacho sicho unachokitaka. Utakula chakula ambacho mtekaji atakuruhusu ule. Anaweza kuamua kukushindisha na njaa, na huna namna ya kutafuta chakula kwa sababu umefungwa leso. Macho yako hayawezi kuona mahali unapatikana chakula.
Na hata kama utataka kwenda mahali una miguu, nataka nikwambie mikono yako inakwenda kufanya kitu ambacho si kwa faida yako. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Ukikosa nguvu, maana ukiwa mzee umekosa nguvu. Utakapokuwa huna nguvu, utatekwa, utachukuliwa, utapelekwa mahali ambako hukutaka, utaishi maisha ambayo hukutaka. Mwambie Mungu, nipe nguvu. Daudi aliimba, alisema, usiniache nitakapokuwa mzee, nguvu zangu zitakapokuwa zimepungua. Tunapozungumza uzee, tunazungumza kupungukiwa nguvu. Nimalize. Umateka mara nyingi hutokana na kushindwa katika vita, iwe vita vya kiroho, ukishindwa unakuwa mateka. Iwe vita vya kimwili au kiakili, unakuwa mateka. Maana yake nini? Mtu akikuzidi maarifa anakuteka. Huyu mama yetu tulikuwa tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, aliposhindwa, sikiliza, akaenda kusababisha na mume wake kuwa mateka. Sasa wengine wanasema inakuwaje sasa na huyu mzee alikuwa akili yake ikoje? Mtu analeta tu chakula unakula, wewe hujui mambo ya mke na mume. Wewe siku moja utakaa ujue. Akiumia huyu na huyu kaumia. Akifurahi huyu na huyu kafurahi. Akila huyu na huyu amefanya nini? Amekula. Unaweza kusema naye mzee alikuwaje? Ameleta tu tunda, sema lete tule. Kata kata mama tule. Ndivyo inakuwaga watu wenye ndoa huwa ni mazezeta zezeta fulani. Ndivyo inakuwaga hivyo. Unajua kwa nini? Kuna siri ya mwili mmoja. Hakuna mjanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna ujanja. Akala wakatekwa wote. Sasa kilichotokea, wakafukuzwa bustani ya Eden. Na mimi wakati mwingine nikiwafundisha watu wanasema hivi, sisi wote unajua, ingekuwa kama mama yule na baba yule walikaa vizuri, tungekuwa kwenye maisha yale Eden, si ndio? Lakini sikiliza nikwambie, kila aliyezaliwa nje ya bustani ya Eden ni mateka. Kwa sababu nyoka hakufukuzwa bustani ya Eden, nyoka alibaki. Wewe umesoma alifukuzwa na yeye? Aliyefukuzwa ni Adamu na Hawa. Nyoka alibaki mle ndani, vitu vikabaki kuwa vya kwake. Sasa sikiliza, unapoanza kugusa maisha mazuri na kufanikiwa, maana yake unamgusa aliyebaki amekalia pale. Vita yake sio ndogo. Alafu najua wewe ni mateka, ulishafukuzwa, adui akateka vitu vyako kupitia Adamu. Sasa unajua lazima useme siku moja kwamba Yesu amenirudishia nguvu, na kama nina nguvu ninarudi kwenda kuchukua vitu vilivyotekwa na adui. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Hebu soma, hasa wa kwanza ndio nautaka. Akawaita, sikiliza vizuri hapo. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo juu ya pepo wote. Pepo wangapi? Anabaki yule aliyekuwa kwenye bustani ya Eden na Adam. Maana yake nini? Sina yule aliyekuwa ndani ya nyoka, si ndio? Sikiliza nikwambie, unaweza ukapigana na kikatokea chochote kwenye maisha yako. Anasema alitupa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, hata wale walikuwa wanajadiliana na Adam na Hawa. Mungu ametupa uwezo.
Hao walioshikilia tumbo lako, walioshikilia kichwa chako, walioshikilia mikono yako, walioshikilia miguu, wote Mungu ametupa uwezo na mamlaka juu yao wote. Unaweza kuamua pigana na ukaondoka. Nimalizie Petro ya pili sura ya pili mstari mmoja tu wa 19. Nataka niishie hapa. Neno la Mungu linasema hivi: wakiwaahidia uhuru nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Yoyote atakaye kushinda, awe pepo, iwe roho yoyote, awe mtu, wewe ni mtumwa wa huyo mtu. Umateka asili yake ni kushindwa, kwamba huyu mtu ambaye ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu, ameshindwa na roho fulani. Matokeo ya kushindwa na ile roho ndiyo kuishi maisha ambayo wewe hukuyapenda wala hukuyataka, lakini unalazimika kuyaishi kwa sababu umetekwa, ni mtumwa, ulishindwa, uko chini ya mamlaka ambayo yenyewe ndiyo ina mamlaka na ina uamuzi: ule nini, unywe nini, uvae nini, uishi wapi, uishi nyumba gani, ya aina gani. Wenyewe ndio wenye kauli ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kubadilisha uwe na uamuzi wa kuishi unavyotaka, kula unavyotaka, lazima utumie nguvu kutoka kwenye umateka ili uwe mtu huru ambaye ufanye vitu unavyotaka wewe, uishi unapotaka wewe, mahali unapotaka wewe, uwe na vitu unavyovitaka wewe. Kinyume cha hapo utapangiwa maisha. Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Hallelujah. Funga vitabu vyako. Tutakutana Jumapili. Jumapili nitakuja nikufundisha haya mambo, aina ya mateka, sababu ya kutekwa, madhara ya kutekwa. Alafu Mungu ananiambia tutakuja kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose. Funga vitabu. Praise and worship. Karibu. Hallelujah. Funga vitabu, hebu simama kwa miguu yako. Ninawaona watu, wanawake kwa wanaume, Mungu akija kuwafungua watakuwa watu maarufu, watu wenye majina makubwa, na watafanya mambo makubwa. Usilie kwa ajili ya hiyo hali. Tamani kupigana ili utoke hapo. Daudi hakulia. Daudi alimuuliza Bwana, nikiwafuata nitawapata? Mungu akasema fuata, utawapata na utarudisha mateka. Mwanzo sura ya 14 inazungumza habari ya vita ya Ibrahimu. Ibrahimu alipigana vita na maadui alikuwa amemteka ndugu yake. Si unamkumbuka nani? Lutu. Biblia inasema akarudisha mateka. Halafu wafalme wa Sodoma akasema nikupe zawadi, akasema hutanipa, maana utasema nimemtajirisha Ibrahimu. Lakini alipigana kwa ajili ya ndugu yake, kurudisha mali za ndugu zake, kurudisha mateka wote waliokuwa Sodoma wakiishi na Lutu. Huhitaji kupiganiwa, unahitaji kupigana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu wako aliyetangulia kukupigania ni Yesu, kisha maliza kila kitu. Wewe ni kuinuka na kuteka mateka, rudisha mateka. Na inawezekana. Hallelujah. Nyosha mikono yako juu. Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Unaweza Yesu, Bwana Mungu wa vita. Unaweza Yesu, Bwana Mungu wa vita. Unaweza Yesu,
Yesu anaweza.
Bwana Mungu wa vita.
Yes.
Unaweza Yesu, Bwana Mungu wa vita. Unaweza.
Naomba praise and worship mshuke chini. Hebu nyosha mikono yako, omba pamoja na mimi maombi haya mafupi kabisa. Asante Yesu. Sema, Bwana Yesu, ni kweli umesema na mimi. Mimi ni mateka. Mimi ni mtumwa. Nimetekwa toka Adam na wahenga na baba zangu walionizaa. Nimezaliwa katika familia ya waliotekwa. Mimi ni mateka. Mchana wa leo umesema na mimi, unakwenda kunitoa kwenye umateka. Sikia adui yangu, wewe uliyeniteka toka tumboni kwa mama yangu, huu ni mwaka wangu wa kutoka mikononi mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama uliniteka kwa neno au kwa aya au kwa manuizo au kwa matendo yaliyotendwa na wazazi wangu, ninatoka kwenye mikono yako kwa damu ya Yesu. Leso yako haitanifunga, kamba zako za kuzimu hazitanifunga. Mikono yangu itakuwa huru, miguu yangu itakuwa huru, macho yangu yatafumbuliwa. Nitaona ulivyovificha ambavyo macho yangu yalikuwa hajawahi kuona, kwa damu ya Yesu. Wako mashetani waliokalia maisha yako toka tumboni kwa mama yako wakakuteka. Mwaka huu ni mwaka wa kuwekwa huru. Hakuna mzimu wala mapepo wanaoruhusiwa kubaki kwenye maisha yako. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Mikono yako ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, miguu yako ni kwa ajili ya Mungu. Hakuna haki yoyote ambayo adui anaruhusiwa kubaki nayo. Sema ya adui yangu, uwe mzimu au jini uliyeniteka, ninatoka kwenye mikono yako. Damu ya Yesu imetangaza uhuru wangu. Mimi si mateka, ninaondoka kwenye mikono yako kwa damu ya Yesu. Asante Yesu.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetuchagua kututoa kwenye umateka. Neema yako iwe juu ya mtu huyu ambaye umesema naye mchana wa leo. Atakapokuamini ukalithibitishe neno lako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.